Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu na wana wa Mungu. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, na ni muda mwingi sana sijahubiri, lakini Mungu ni mwema sana na Mungu ni mwenye upendo, na Bwana hufanya kitu kwa wakati wake. Na mimi huwa nahubiri nikiongozwa na Roho, ndipo nahubiri. Huwa siwezi kuhubiri ama kufundisha kabla au kama sijaongozwa na Roho, hadi nisikie msukumo na nipewe neno ya kuhubiri, ndipo napata ujasiri wa kuhubiri. Lakini nisipokuwa na msukumo au kusikiliza Roho ndani yangu akinena nami ya kwamba hubiri neno hili, huwa siwezi, kwa sababu nitahubiri hata nisichokijua na nitahubiri visivyoeleweka. Mimi mwenyewe sitajua ninasema nini, na hata watu ambao watakao wahubiria au kuwafundisha hawataelewa maana nimemaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi Isaka, lakini wengi walikuwa wakizoea kuniita Mtumishi Salumu. Hiyo ni kwa sababu ya utumishi na ni kwa sababu ya huduma. Unajua kila mtu ambaye anamtumikia Mungu kweli kabisa, umezaliwa, Mungu amekuleta duniani, umekuwa unamtafuta Mungu, unaanza kumtumikia Mungu. Kila mtu huwa ana jina lake ambalo Mungu huwa anampa au anamwandalia. Wewe fulani utakuwa unaitwa fulani, ukinitumikia kweli kweli nitakupa jina, au utaitwa fulani, utaitwa fulani. Basi hiyo nimekuwa ni kama kwangu mimi, Mungu amenipa jina, na ili nadhani ilikuwa ni mapenzi ya Bwana jina langu kuwa kama lilivyo, kama jinsi ambavyo nilivyolisema. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi Isaka. Kwa wale ambao walikuwa wakizoea kuniita Mtumishi Salumu, kwa sasa naitwa Mtumishi Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi imempendeza Mungu kwa siku ya leo. Leo siji kuhubiri, bali ninakuja kufundisha. Ni neno fupi tu, lakini nitalifundisha kama jinsi Roho atakavyoniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nina andiko tu kama mbili, lakini huenda zikawa sio mbili, zikaongezeka kufuatana na jinsi ambavyo nitakavyofundisha na jinsi ambavyo Roho inavyoweza kuniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya yote nitakwenda kuomba Mungu ili nipate kulifundisha neno hili kama atakavyotaka. Basi tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Mapenzi yako yatimie katika siku ya leo na katika mafundisho haya mtumishi wako anayokwenda kuyanena na kuyafundisha. Bwana, mimi nisinene, unitumie tu kama chombo ambaye atakayenena awe wewe na kuwafundisha watu wako awe wewe. Mimi si kitu na ndimi yangu ni nzito, hata siwezi kuyanena maneno yako ipasavyo. Neno hili ni ngumu sana, mafundisho haya ni magumu sana, hata yananikulia. Wewe Bwana ukaweza kuwafundisha watu wako. Unisaidie Bwana, na Roho wako anene ndani yangu na watu wako. Unitumie tu kama chombo, e Bwana. Tazama kwanza kwangu huku nimeweka mikononi mwako, atakayesikia na mimi nitakaye kuwa nikilifundisha neno hili kupitia wewe Bwana. Ninaomba sisi sote tukaweze kuelimika katika neno hili. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hayo, amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Basi nitaanza na katika kitabu cha Timotheo. Unaweza ukafungua Biblia yako ukiwa uko na Biblia katika kitabu cha Timotheo, na nitaenda taratibu sana ili tupate kueleweshana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwa nini Neno hili limenijia, na kwa nini mafundisho yamenijia sijui. Mungu ana kusudi yake, na mafundisho haya hususa sana yanalenga wanawake. Yaani mafundisho haya ni ya wanawake ambao wako katika Kristo, ambao walioamini Yesu Kristo. Mafundisho haya yanalenga wanawake. Mungu amenipa neno hili ili nipate kuwafundisha wanawake walio katika Kristo, kwa maana maybe kuna wanawake wako katika Kristo, lakini kuna vitu wanavifanya havimpendezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana na Mungu ni mwema sana, ambaye hataki watu wake wapotee au waangamie. Maana sisi tunaongozwa na Roho na sisi tunaongozwa na Bwana Yesu Kristo. Tunapokwenda vibaya na vile jinsi ambavyo Mungu anataka, huwa yeye mwenyewe anafanya juu chini ili kutukerebisha tupate kuenda kama jinsi anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika kitabu cha Timotheo, ni waraka wa kwanza ni wa Timotheo ambao umeandikwa na Paulo. Ni sura yake ya ngapi? Sura yake ya tatu. Sura yake ya tatu. Samahani. Timotheo wa kwanza sura ya pili na mstari wake wa 9. Nitasoma hapo. Ninasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, na moyo wa kiasi kwa sababu samani. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, kwa kusuka, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Likumbuke ya kuwa neno hili, mafundisho haya ni kwa sababu ya wanawake walio katika Kristo, na ndiyo maana ninafundisha neno hili. Wanawake walio katika Kristo ndio ambao ninawaletea neno hili, nawafundisha neno hili ili wapate kujua, kwa kuwa kuna baadhi ya wanawake wanajitolea kabisa kumtumikia Kristo, lakini kuna baadhi wengine wanajitolea kumtumikia Kristo. Kuna baadhi wanamtumikia Kristo ipasavyo, na kuna baadhi wanamtumikia Kristo na kuna vitu vingine wanavifanya havipendezi Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko nasema ya kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Hiki ni kitu kimoja cha kwanza ambacho mwanamke yoyote ambaye aliye ndani ya Yesu Kristo, ambaye ameamini Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake yote mpaka kufa kwake hapa duniani, kwanza, moja, anastahili kustiri mwili wake. Pili, anastahili kuwa na adabu. Tatu, anastahili kuwa mtulivu, kuwa mnyenyekevu. Lakini utakuta wanawake wengine walio katika Kristo Mwanamke ambaye aliye katika Kristo, maneno anayosema, vitu anavyovifanya, mwanamke huyo aliye katika Kristo ana kiburi. Huyo mwanamke aliye katika Kristo ana dharau. Huyo mwanamke aliye katika Kristo ambaye anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, tabia zake sio nzuri. Sasa mtumishi kama mtumishi wa Mungu, mtumishi kama mtu, hapa ninaongea na wanawake walio katika Kristo, kwa sababu neno hili na mafundisho hii inawahusu nyinyi. Jinsi gani ambavyo mnavyoweza kumtumikia Mungu ipasavyo na impendezavyo, wanawake walio katika Kristo. Nataka mjue na mtambue leo, mwanamke uliye ndani ya Kristo, ukishaokoka unafanyika kuwa kiumbe kipya. Jaribu sasa kubadilisha maisha yako. Maisha yako ya zamani isiwe ndiyo maisha yako ya sasa, yaani isiwe ndiyo maisha yako mapya. Zamani ulikuwa mwovu. Zamani ulikuwa mwovu na Kristo amekuokoa. Sasa kama Kristo amekuokoa, nini sasa kinakupasa? Ni kubadilisha sasa maisha yako. Zamani ulikuwa mtu ambaye unaenenda katika njia za uovu. Zamani ulikuwa unaenda katika njia ambazo hazipendezi Kristo. Zamani ulikuwa hauvai vizuri. Zamani ulikuwa mkaidi. Zamani ulikuwa na kiburi. Zamani ulikuwa na hauvai vizuri. Sasa umebadilika, umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Jaribu sasa kubadilisha maisha yako, ibadilike, isiwe kama zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke unastahili kujistiri. Achana na hao waongo wanaosema kwamba mwanamke anastahili kujistiri, mwanamke anastahili hata kuvaa nguo yoyote. Mwanamke wapi? Kwanza kabisa tuangalie tu. Tusiingie kwanza kwenye neno la Mungu. Twende kwa kawaida tu. Mwanamke astahili hata jinsi ambavyo Mungu alivyoumba Adamu na Hawa. Je, ndivyo walikuwa wakikaa uchi? Hapana, walikuwa hawakai uchi. Kwa nini Mungu aliwatengenezea mavazi? Na wale watu wale kipindi ambacho hawajamtendea Mungu dhambi, Mungu alikuwa anawaficha, walikuwa wana uchi mbele za Mungu. Mungu alikuwa anawaficha. Kwa sababu gani? Kuwastiri uchi wao usionekane. Na hata walipokuja kutenda dhambi, Mungu aliwavika mavazi. Na kwa nini sasa Mungu aliwatengenezea yale mavazi? Kwa sababu ya kustiri miili yao isiwe wazi. Lakini siku ya leo wanawake, utakuta mwanamke ambaye aliye katika Kristo anavyovaa havionyeshi. Wewe unakuwa uko kwenye huduma, ukishakuwa kwenye huduma unavaa vizuri, ukitoka kwenye huduma unavaa vibaya. Wanawake, nataka mnisikie, angalisho sana kabisa wanawake, angalisho sana, kwa sababu kitu kimoja kinaweza kikakukosesha mbingu. Tusiwe tunadharau dharau kakitu, unakuta una umoja bubitu, una zarau zarau uvitu aka sio kakitu akaweza kakanipeleka kuzimu au jehanamu. Hapana. Kuna vitu ambavyo, kuna kitu kinaweza, kuna kakitu kadogo kanaweza kakakukwamisha wewe usione mbingu. Leo andiko linasema ya kwamba mwanamke inastahili ujistiri. Mwanamke wa Kikristo anastahili ujistiri. Mwanamke wa Kikristo anastahili ujistiri, hasa nyinyi ambaye mmeokolewa. Achana na hao ambao wanaokoka ya ujanja. Mkristo kabisa ambaye unaokoka katika Kristo na umeokoka katika roho na kweli, ya kwamba unakusudia ya kwamba utamtumikia Mungu kwa roho na kweli, lazima ubadilike. Wewe wa zamani usiwe ndoa yani wewe wa zamani usiwe ndoa sasa. Jaribu kubadilisha maisha yako, watu waone maisha yako. Watu wengi huwa na wasahau, huwa na siwaelewi. Unakuta mwanamke zake ameokoka, alafu wanawake wenzake wanaanza, oh, umekuwa mzee, unajizeesha bure. Kwani nyinyi mshaona mtu, mshawahi kuona wapi mtu anazeeka na akiwa kijana? Mtu huwa anazeeka na miaka 20, mtu huwa anazeeka na miaka 10 au miaka 10 na 15, 18.
au 28 au 30. Hivyo mnajua uzee ni nini kwanza? Uzee unaanza wapi? Sasa unakuta mwanamke anajamlia au kijana mwanaume anaamua kwamba mimi nimeokoka, alafu watu wanaanza kama sio wanawake, kama sio wanaume wenzake, oh, umezeeka sasa, umekuwa mzee. Kwani nyinyi mshawahi kuona mzee wa kijana? Sawa. Huyo ambaye nyinyi mnamwambia kwamba amekuwa mzee ni kwa sababu gani? Amechukua maisha yake kuyafanya kuwa mapya na kudharau vitu vya kidunia, kumtafuta Kristo wake, kupata kumtumikia. Bwana sifiwe sana. Sasa wanawake, ninataka kuambia ya kwamba jifunzeni kuishi katika maisha ya utakatifu. Jifunzeni kuishi katika maisha ya utakatifu. Mwanamke ambaye unaokoka, usiigeige fulani anavaa hivi na mimi nianze kuvaa. Mwanamke ambaye unaokoka kweli, unamtumikia Mungu katika roho na kweli. Usitazame watu wengine, fulani anavaa hivi na mimi nianze kuvaa hivi. Vaa vizuri. Mwili wako wewe mwanamke uliye ndani ya Kristo ni hekalu, ni mahali pa Mungu kukalia. Sasa hekalu lako wewe ambao unasema kwamba Bwana Yesu Kristo anakaa ndani yako, kwa nini unaacha mwili wako kuwa wazi? Unakuta mwanamke unavaa nguo ya kitenge, unashonesha nguo ya kitenge, yani nguo yani nguo hii matiti, unapofanya mgongo hivi hivi, yote vya ndani vinaonekana. Unapogeuka nyuma, mgongo uko wazi, na umevaa nguo, na hiyo nguo umeishonesha ni kitenge, chini kuko vizuri, lakini kujuu kuko vibaya. Mwanamke haustahili kuacha mgongo wako wazi. Hayo mashono ya kushonesha, unashonesha nguo alafu mgongo unabaki uko wazi. Hayo mavazi Mkristo haustahili, na hiyo inaweza kukosesha ukose mbingu. Hakika ninakwambia, unapokuwa unaendelea mwanamke kuvaa mavazi ya hivyo, hakika ujue ya kwamba utakosa mbingu. Kwa sababu gani? Au ustiri mwili wako, au ustiri mwili wako. Msidanganyike ya kwamba unapojistiri eti kwamba mwanaume hata kupenda. Hiyo iko wapi? Huo ni uongo wa shetani. Mwanaume anayempenda mtu huwa anakaa na mke wake kwa hali na mali. Mwanaume wako ambaye Mungu anakuwekea hawezi akakukataa kwa sababu unaanza kuvaa mavazi ya kujistiri. Lakini wanawake wengi, niko na huzunika sana. Wanawake wengi wanapoolewa, alikuwa akimtumikia Mungu vizuri, anapoolewa anabadilika. Oh, mume wake anaanza kumwambia kwamba unajizeesha bwana, sitaki uanze kuvaa hivi, nataka uanze kuvaa mavazi ya kubana. Mwanamke unayemtumikia Kristo, mavazi yako yanaonyesha hata vitu vyako vya ndani, nguo ya ndani. Kweli mnamtumikia Kristo au mnamtumikia shetani? Muwe makini sana, kwa sababu mwisho wa siku usije ukajutia. Ninaongea na wanawake wanaojitolea kumtumikia Kristo. Mwanamke yeyote ambaye unayesikia ujumbe huu, unayesikia mafundisho haya, shika neno hili. Shika neno hili. Kwa sababu wewe mwanamke ulipookoka, jua ya kwamba ulifanya maamuzi yako wewe mwenyewe. Hata katika maamuzi Mungu huwa haingililii mtu, lakini Mungu huwa anaonyesha mtu njia. Sasa umemchagua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, badilika sasa, Bwana wako asikubadilishe. Lakini unakuta wanawake wengi wanaanguka kwa sababu ya waume zao. Oh, bwana wangu aliniambia ya kwamba nianze kuvaa, huwa simpendezeshi nikiwa navaa mavazi ya kujistiri, eh? Aumpendezeshi nini? Nyie mnafikiri ya kwamba mwanaume huwa anavutwa kwa mavazi? Mwanaume mpumbavu huwa ndiye anavutwa na mwanaume ambaye aliye na tamaa ya kufanya uzinzi huwa anavutwa na mavazi ya kikahaba. Kwa sababu wewe mwanamke unapovaa mavazi ya ambayo haijistiri, Mavazi ya kubana yanaonyesha vitu vyako vya ndani vyote. Hayo ni mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba ndio wanawake wa Kristo wengi wanavaa siku za leo. Kwa nini? Kwa nini? Mwanamke, usifikiri ya kwamba dhambi ni kupaka tu, ni kupaka sijui makeup au kuweka kucha au kuweka hereni na wigi kichwani, kutinda nyuzi, ndio nafikiri ya kwamba tu ni dhambi. Hapana. Vitu ni vingi ambavyo Mungu hapendi. Na ndio maana Bwana anasema kwamba tunyenyekee katika chini ya mkono wake. Maana ni mengi ambayo hatujui, yeye apate kutufundisha. Unapokwenda na Mungu sawa, atakufundisha mengi ambayo hujui. Siku za leo wengi hawataki mafundisho. Sasa mwanamke ambaye unaokoka lazima ujue sana unavyokwenda. Bwana wako asikubadilishe. Ninaongea hivi kwa uchungu kwa sababu wanawake msikie, nyinyi ambaye mnaolewa alafu mnaenda kubadilika, ole kwenu. Ole kwenu. Hizi ni nyakati za mwisho tulizo nazo. Jiulize, ukifa hivi unakufa leo na ulikuwa kwenye kanisa, unajitesa na vifungo na maombi, unaomba, unanyenyekea sana kwenye mkono wa Bwana, lakini mavazi yako unavaa kwa kumpendezesha Bwana wako. Kwa nini? Jua wakati wetu tulio nao hapa ni mdogo sana. Sisi ni wapitaji na ni wapitaji kweli. Unapopata ile neema ya kuokolewa, basi jaribu sasa kubadilisha maisha yako. Zamani kama ulikuwa ukivaa vibaya, acha kuvaa vibaya. Mume ambaye anayependa mtu aweze akakuacha kwa sababu ya kwamba unavaa mavazi ya kujistiri au uvai mavazi ambayo anayotaka. Mwanaume yoyote ambaye hawezi ukamtii. Hapa andiko inasema ya kwamba bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanao samani. Inasema ya kwamba mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Si uko kutii mwanamke ambaye unaolewa na hata wewe ambaye hujaolewa. Sio kwamba mume wako anakuambia kwamba uwe mchawi, alafu wewe unakataa, alafu anakuambia unitii, eti kwamba unamtenda dhambi Mungu. Hapana, haujamtenda Mungu dhambi kwa sababu unakataa kuenda njia za uovu. Alafu yeye anakuambia kwamba anza kuvaa mavazi hii mavazi, anza kuvaa mavazi ya ambayo inabana mwili wako, alafu wewe unakataa, anakuambia eti kwamba basi umekataa nitakuacha. Basi jua huyo alikuwa kupendi. Msidanganyike wanawake. Mwanaume ambaye anapenda mtu hawezi akakuacha kwa sababu unavaa mavazi ya kujistiri. Mume ambaye anayependa mtu hawezi akakuacha kwa sababu unavaa mavazi ya kujistiri au kwa sababu hauweki wigi au si unavaa nguo yako nzuri. Unavaa nguo yako nzuri, unajipaka mafuta tu kichwani, unafunga kitambaa chako kizuri, basi unatoka vizuri. Kwani ukijiweka vya kujiweka ndio unaonekana kuwa mzuri? Unapopenda mali za dunia, unapopenda fahari ya dunia, jua ya kwamba unapoteza nafsi yako. Unapoteza nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine, wanawake, nataka mjue ya kwamba hapa tuko Marekani. Hapa Marekani kweli ninaelewa hali hapa Marekani jinsi ilivyo. Kuna baadhi ya wanawake wanafanya kazi na kuna baadhi bado wako shuleni. Nataka niongelee pande zote mbili. Mafundisho haya wanawake yanawahusu. Shikeni neno sana hili mnalofundishwa. Heri mtu yule anayesikia neno hili na kulishika. Leo mwanamke umeolewa, ulipokuwa kwenu ulikuwa hujaanza kufanya kazi. Unamtumikia Mungu tu vizuri sana.
Umefika kwa bwana wako, anakuambia kwamba bana, mimi nataka tuanze kusaidiana, tuanze kusaidiana. Kwa hiyo wewe anza kazi. Oh, sawa, hakuna shida, mimi nitaanza kazi. Unapoanza kazi, kazi nyingi hapa Marekani, watu wanawake, hususa wanawake, hauwezi ukaenda kazini usipovaa suruali. Hauwezi ukafanya kazi usipovaa suruali. Kuna watu ambao wanafanya kazi ofisini, wamesoma vizuri, wanafanya kazi ofisini na ni Wakristo. Na kuna wengine wanafanya tu kama vile watu wengine tu wa kawaida. Sasa nataka nizungumzie nini? Moja, mwanamke ambaye unaokoka hauna ruhusa ya kuvaa suruali. Mbili, unapovaa suruali unamtenda bwana wako dhambi. Sasa swali linakuja, utafanyeje unapokwenda kukutana na bwana wako au maisha yako yanaruhusu wewe kufanya kazi, wewe kama mwanamke? Unakuta kuna wanawake wengine ni Wakristo kabisa wazuri. Tuache au wajane wa uongo uongo siku hizi. Maana siku hizi kuna wajane wa uongo. Ijapokuwa si wote, lakini kuna wajane wengine ni wa uongo. Kuna wengine anasema kwamba ni mjane, amefiwa na mme, anabaki mjane, lakini analala na wanaume, anafanya fanya. Huo ni uzinzi. Mwanamke kama umebaki mjane na unaona kwamba hautoweza, olewa. Huo ni uzinzi. Mwanamke ambaye uliye katika Kristo umebaki mjane, alafu unakutana kutana na mwanaume, huo ni uzinzi. Unafanya uzinzi kwa sababu hauna ndoa, bali una ruksa ya kuolewa, kwa sababu kama mwili wako bado unahitaji mwanaume, una ruksa ya kuolewa. Kama unaona ya kwamba hautaweza kuudhibiti mwili wako, basi tafuta mme, uwe na ndoa, uwe na mme, sababu umebaki mjane. Lakini kama umeona kwamba utaweza, wewe kama mama mjane, basi Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapobaki mama mjane, jitahidi sana, jitahidi sana kwenda kama jinsi Kristo anavyotaka. Sasa unakuta kuna wamama wengine ni wajane, yeye ndiye kama baba, yeye tena ndiye kama mama. Nyumba yeye mwenyewe ndiye analipia, vitu vyote mwenyewe ndiye analipia. Unakuta na watoto bado wangali wadogo, hawezi wakafanya kazi, na yeye mwenyewe ndiye anafanya kazi. Na huko kazini, kazi nyingi ni masuruali. Hajanunua nyumba, asipolipia nyumba atafukuziwa na mwenye nyumba. Atafanyeje sasa? Nataka hapa wanawake mnisikie vizuri. Mwanamke, nataka ujue hivi, unaweza ukawa unajitesa sana kwa sababu ya Kristo, unajitenga na dhambi, lakini ukawa unakwenda kazini unavaa suruali ukarudi, ukaomba unavaa suruali ukarudi, ukaomba ukavaa suruali ukarudi. Unasahau kuwa naomba Mungu msamaha kuwa Bwana, mimi ninavaa suruali ninapokwenda kanisani, samani, ninapokwenda kazini na kurudi. Unakuwa ukisahau kuomba msamaha hicho kitu. Mungu anaelewa, Mungu anajua. Mungu anajua na anaelewa maisha ya hapa Marekani, anayajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utafanyeje? Ushauri wangu ni kwamba wewe mama ambaye au wewe binti ambaye unashikamana na mume wako, mnafanya kazi, mnasaidiana, jua ya kwamba kuna kazi zingine hazina matatizo. Unaweza ukaenda na vaa yako suruali tu, nani kanzu.
Unavaa kanzu unajiendea tu, wala hakuna tatizo, na hutafukuzwa kazini kwa sababu umevaa. Na kuna kazi zingine zinaruhusu hivyo. Ni mambo yenu tu nyinyi wenyewe tu kwenda kwenda tu na masuruali kazini. Mbona hawa wa Somalia hao, si ni wa Somalia, Muislamu yule, niende kuweka mfano, Muislamu yule ambaye anashika dini yake kabisa, mbona wanaenda na vaa nani kanzu zao? Au utakuta hawa Waarabu hawa, sijui ni Waarabu hawa, anaenda na vaa, anajitandia na anafanya kazi tu vizuri na kanzu yake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, kazi ni nyingi kwanza. Sijasema kwamba ninakupa ruhusa ya kuvaa suruali. Usije ukasema kwamba mtumishi Isaka ametupa ruhusa ya kuvaa suruali. Sijasema hivyo, sijakupa ruhusa. Kama jinsi maandiko yanavyosema ya kwamba mwanamke hauna ruhusa ya kuvaa nguo ya mwanaume, na mwanaume haupaswi kuvaa nguo ya kike. Vile vile maandiko kama jinsi yanavyosema ya kwamba mwanamke anapaswa avae mavazi ya kujistiri. Vivyo hivyo na mimi sijakupa ruhusa ya kuvaa suruali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hautanidanganya kwa sababu ninaishi hapa Marekani. Kazi ni nyingi. Wewe ukiona kazi unakwenda kutafuta kazi, alafu hiyo kazi inakwambia kwamba, kwa sababu hao ni wazungu, huwa wanasikia mtu unaposema kwamba hapana, mimi, wazungu huwa wanajua kuna kabila ambazo huwa zina ni kama asili, hawaruhusiwi kuvaa suruali, wanajua hivyo. Kwa hiyo wewe unaongea nao. Mimi kama mimi siruhusiwi kuvaa nini? Kuvaa suruali. Kwa nini? Mimi ni Mkristo na siwezi nikavaa nini? Na siwezi nikavaa suruali. Watakuelewa ikiwa wanakuambia kwamba hapana, sisi hapa tunaruhusu tu ni suruali. Basi nawa mikono yako na miguu yako, kunguta mavumbi yako katika eneo hiyo, nenda ukatafute kazi nyingine ambayo inaruhusu wewe kama Mkristo kuvaa nini? Kuvaa nguo yoyote ile ambayo unaweza ukavaa. Kwa sababu ikiwa ni kazi ambayo inaruhusu hata unaweza ukavaa yako kanzu na ukaingia, au yako nguo ya kujistiri na ukaingia pale kazini vizuri, ukafanya kazi ukatoka, hiyo kazi ambatana nayo. Lakini kazi yoyote wewe Mkristo ambaye wewe mwanamke ambaye inakuruhusu na wewe mwanamke umeenda kutafuta kazi alafu haukuuliza hii kazi hivi naweza nikawa nikivaa hata nguo ndefu, inaweza ikawa vibaya, alafu wewe unaanza kuchukua tu na kuvaa masuruali. Pole kwako, sababu unaweza ukawa unafanya huduma, unaomba sana, unaenda kwenye maombi sana, unafunga sana, lakini unaenda kazini, unaenda navaa suruali. Kitakachokukuta mwisho wa siku utakuja kujutia. Ninawashauria sana nyinyi ambaye mlio katika kazi, wanawake na wamama mlio katika kazi, ambao mnakwenda navaa suruali, ulizeni makazini kwenu, hivi je, nikija navaa vazi ambayo inashuka hadi chini, ambayo ni yani nguo ndefu, je, naweza nikaendelea na kazi au siwezi nikaendelea na kazi? Itakuwa ni vibaya kwangu au itakuwa ni vizuri kwangu? Ikiwa ukikwambia kwamba itakuwa ni vibaya kwako, basi acha. Lakini wakikwambia kwamba hakuna shida, unaweza ukavaa, basi badilisha mavazi. Na ukijua hivyo, omba msamaha, kwa sababu ulikuwa unafanya hicho kitu, unajua ya kwamba mwanamke hauna ruhusa ya kuvaa suruali. Kwa hiyo utakachokifanya, unaomba msamaha, Mungu wako akusamehe kwa sababu ulifanya kwanza, unajua. Na hata kama ukujua, omba msamaha kwa sababu tena umebadilisha. Na ikiwa kwamba hawaruhusu, tafuta kazi nyingine ambayo wanaruhusu wewe kuvaa nani? Kuvaa nguo ya kujistiri. Kazi ni nyingi hapa Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanawake walio katika Kristo, jaribuni kuenenda katika njia zinazompendeza Kristo. Nitaenda kusoma andiko nyingine katika waraka wa Petro. Waraka wa Petro Waraka wa Petro sura yake ya, nitasoma hii Yakobo, waraka wa Yakobo sura yake ya tatu, sura yake ya tatu, sura yake ya tatu Yakobo na mstari wake wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo sura yake ya 3 na mstari wake wa 9 hadi ngapi? Inaishia hadi ngapi? Hadi 10, hadi 10. Inasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko nasema ya kwamba kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalahani samani sura yake ya 4 na mstari wa sura yake ya 4 na mstari wake wa 7. Sura yake ya 7 nitashuka. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko nasema kwamba basi mtieni Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. 10 nasema jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza. Bwana asifiwe sana. Mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mpingeni shetani, naye atawakimbia. Unawezaje sasa kumpinga shetani wewe kama mama ambaye umeokoka, au kama dada uliye katika Kristo ambaye umeokoka? Ni vile vitu ambavyo shetani hatakuja kama shetani, bali anakuja kupitia mtu mwingine au katika vitu. Hapa Marekani wanawake, kuna mitego mingi sana. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, unahitaji msaada wa maombi. Uwe ukijua kuomba mahali popote mwanamke unapokwenda. Mavazi haya, mavazi haya, mavazi. Utakuta unakwenda kununua vazi, hata iwe vazi ya kujistiri mwanamke, funguka macho. Ninakufungua macho leo uwe na maarifa na akili, ili ujue jinsi gani ya kukimbia hila za shetani na kupinga hila za shetani na kuepukana na mitego ya adui na kujinasua kwenye mitego ya adui. Moja, mwanamke ambaye umeokoka, jua kuomba kweli kweli. Unapotoka unaenda sokoni katika kununua vitu vyako huko, omba kwanza, piga goti kabla kutoka ndani, piga goti, mwambie Mungu, hivi nimetoka ninaenda sokoni kwenda kununua vitu vyangu vya siri, nitangulie katika vitu hivyo. Unapokaribia eneo unapokwenda kununua hivyo vitu hivyo, kwa sababu soko nyingi hapa ni zinaharibika. So, kuna soko zingine ni za kuzimu bila sisi kujua. Sasa wewe kama mtumishi ambaye unamtumikia Mungu, unaingia tu unatoka, unaenda hata hujui kuomba. Mwanamke, ninakufungua macho ambaye uliye katika Kristo, ninakufundisha jambo leo. Unapokwenda huko, unapotoka, haujafika mahali ambapo unapokwenda, omba rohoni, Mungu anasikia. Si lazima kama una watu afu unasikia aibu, omba hata rohoni, mwambie Mungu, hivi mimi nafika sehemu nayokwenda, nitangulie kwa vitu ninavyokwenda kununua. Unapofika mle sokoni mle, hata unaenda kununua mavazi haya, hata kwa mtu ambaye unayemwamini, mavazi inaguswa na watu wengi sana kabla haijakuwa kwenye mikono yako. Ndani ya soko kuna vitu vingi vinapitika, vinapita ambavyo wewe huoni na vinaguswa sana na mashetani na mapepo.
Mitego inawekwa ndani ya mavazi. Sasa unakuta wewe mtumishi umeshawindwa njia nyingi, shetani hakupati, anataka sasa akuwinde kwenye mavazi, kwa sababu anajua wewe unavaa mavazi ya kujistiri, anataka kubadilisha, anakwenda kugusa vazi, kwa sababu shetani anajua unapotaka kutoka, anajua kwamba hivi unaenda kutoka. Kwa hiyo na wewe unatanguliza maombi mbele, kuweka kinga. Unapofika hata kwenye vazi unayokwenda kununua, kabla ya kugusa vazi hiyo ambayo unaona ni vazi ya kujistiri, omba rohoni, mwambie Bwana, hivi nataka kugusa vazi hii, nitangulie kwa vazi inayokwenda kugusa. Kwa sababu unaweza ukawa ukuomba, unaenda kugusa vazi alafu unaingiwa na pepo. Alafu hiyo pepo, hiyo vazi unapovivaa unabadilika. Ulikuwa uvai vibaya, unaanza kuvaa vibaya. Unapovaa tu hiyo vazi siku ngapi, unaanza kuwaza tu, na unajikuta unaanza kutamani kuvaa mavazi ya kubana, ambayo ni mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kubana ni mavazi ya kikahaba. Unaanza kutamani kuvaa mavazi ya kikahaba. Unashangaa wewe mwenyewe imekuwaje? Mbona una vazi ambayo ni ovyo? Mbona vazi zako zote ni nzuri? Kumbe unashindwa kukumbuka kuna vazi ambayo ulienda kununua, kabla ya kuiombea hiyo vazi, kabla ya kuigusa hiyo vazi au kuiombea. Na kabla ulipoishika hiyo vazi, ulipoileta ndani mwako au kuiombea. Kwa hiyo wanawake, mnaponunua vitu, Wakristo, mnaponunua vitu, anzeni kuomba. Unaponunua vazi yako, unapoigusa, unapoifikisha, iombee, itakase. Takasa hiyo vazi. Kitu chochote unachokinunua iwe nini, usidharau tu kwamba ni kakitu kadogo, kwa sababu wako kakitu kadogo ndo kanaweza kakawa kana vitu vikubwa. Unaponunua kitu chochote, ombea. Sijakwambia uombee chene, au sijakwambia kwamba uombee wigi au mahereni. Hivyo ni vitu vya shetani. Nakwambia mavazi, mimi mavazi yaliyo mavazi ya kujistiri, sio vazi ambayo ni kwamba eti ni vazi ya kujistiri. Sijakwambia kwamba nimekwambia vazi ya kujistiri kwa sababu inafika miguuni alafu inabana, eti hiyo ni vazi ya kujistiri. Hiyo sio vazi, hiyo ni ya kuficha tu mwili wako, lakini hiyo haijawa vazi ya kujistiri. Vazi unatakiwa vazi yako ikuache kama hivi, ha? Vazi yako isiwe inakubana kama hivi, ikuachie, isiwe vazi la kubana hivi, vazi la kubana hivi. Hapana, vazi lazima ikuachie hivi. Hata unapotembea uko vizuri. Isiwe unavaa vazi kwa sababu unaambiwa vazi ya kujistiri, sinafika miguuni ni ya kujistiri, alafu huku inaonyesha kila kitu. Hiyo sio vazi ya kujistiri. Kwa hiyo iweni angalisho sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iweni angalisho sana. Ninaenda katika waraka wa Petro, na hii itakuwa ni andiko yangu ya mwisho. Andiko yangu ya mwisho. Waraka wa Petro sura ya 3 na mstari wake wa kwanza inasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba kadhalika ninyi wake watieni waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wakavutwe kwa neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na waofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala amkutishwa kwa hofu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmesikia jinsi maandiko yanavyosema ya kwamba kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Maana ya Bwana ni nini? Maana ya Bwana Yani unapomuita mtu bwana, unampa heshima kubwa sana. Unapomuita mtu bwana, unampa heshima kubwa sana. Unapomuita bwana wako bwana, unampa heshima kubwa sana. Yaani ni kuonyesha unamheshimu sana. Na ndio maana maandiko yanasema kama Sara alivyomuita mme wake ambaye ni Ibrahimu bwana. Sio alikuwa amwiti Ibrahimu bwana wangu, yaani mme wangu, kama mkubwa wake. Sasa mnasikia jinsi ambavyo andiko linasema kwamba, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Moja hiyo, kujipamba kwako kuwe kwa kuvalia mavazi ya kujistiri, mavazi mazuri ambayo yanampendeza Mungu. Hiyo ndio iwe kujipamba yako, sio kujipamba ya kuweka vitu nini na nini na nini eti ndio kujipamba. Hapana. Pili, inasema kwamba bali kuwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo. Kujipamba kwenu. Tukipanda pa juu nasema kwamba wakiutazama mwenendo wenu safi wa nani? Waume zenu. Kuna wamoja wanaume Mungu huwa anakusudia. Mwanamke unaweza ukaolewa na mwanaume ambaye hajaokoka, yuko katika dhambi, lakini huyo atakuja kuokoka. Ila Mungu anamweka huyo mwanaume asikie au aone matendo mema kutoka kwako, ili Mungu afanye wokovu kupitia nani? Kupitia wewe. Sasa unakuta Mungu anakupa mwanaume ambaye hajaokoka na anataka wewe mwanamke ambaye umeshaokoka, ambaye umekutana na bwana wako, wewe ukamuokoe yule. Yaani wewe ukambadilishe, akabadilike kupitia wewe. Alafu tena wewe unatoka unaenda kwake, tena wewe unaenda tena kubadilishwa naye. Alafu baadaye sasa yeye tena anakuja kuokoka zake. Wewe sasa ndio unabaki tena kwenye dhambi. Umeona matatizo? Wewe unakosa mbingu, mwisho wa siku yeye anapata mbingu. Kwa hiyo iweni makini sana wanawake. Mnapokuwa mnaolewa na wanaume na unajua kwamba kweli una uhakika ya kwamba Mungu anakuambia kwamba nimekupa huyo mke, huyo mume ndio wako. Alafu baadaye unakuja kujichanganya. Muwe makini sana. Iweni makini sana. Kwa sababu mwisho wa siku usije ukasema kwamba mme wangu, mme wangu. Mtu huwa na akili. Hata kabla kutenda dhambi mtu huwa na akili. Wewe mwanadamu, wewe ambaye uliye katika Kristo, Mkristo, unapotaka kutenda dhambi, akili yako huwa inatumika. Huwa unafikiria hiki ni kizuri, hiki sio kizuri, hiki ni kibaya, hiki sio kibaya. Huwa unafikiria na huwa unajua hivyo. Sasa unakuta wewe unaolewa na mtu ambaye hajaokoka na Mungu anakusudia kwamba ule mtu aokoke kupitia wewe. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye aokoke kupitia wewe. Wewe yani ndio utakayembadilisha. Ataona matendo mema kutoka kwako. Matendo mema yatatoka kwako, vile jinsi ambavyo utakavyokuwa ukiishi naye. Si kwamba uanze sasa kuanza kuvaa mavazi mabaya, na ndiyo maana wengi wanaanguka. Kwa sababu unapoolewa na mtu ambaye haokoki, jitahidi sasa wewe umbadilishe. Anza kumwombea, hata kama itachukua miaka mingapi. Hata kama itachukua miaka mingapi, haijalishi. Sio kitu. Mungu anafanya kwa wakati wake, na wakati wa Mungu ukifika, Mungu ashindwi kuokoa, ila Mungu huwa anafanya kwa wakati wake. Kwa hiyo sasa, mwanamke, matendo yako mema wewe ndio yatafanya nani mme wako akabadilika. Kwa sababu hapa ndiko nasema kwamba kadhalika ninyi wake watieni waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Unasikia? Pasipo lile neno. Na kufundisha leo, namalizia na kwamba mwanamke, na kufundisha leo ushike neno hili. Mme wako anaweza akawa asisikie neno la watu wengine, wahubiri wengine, lakini akaja kwako, akaja kusikia neno lako au yale matendo yako yakawa yanamfundisha kitu, akaokoka kupitia nini? Kupitia matendo yako. Alafu kitu kingine, nyinyi wanawake mnafanya mistake. Nyinyi wanawake, kuna baadhi ya wanawake walio katika Kristo hawawatii waume zao. Ole kwenu nyinyi wanawake. Unakuta wewe mwanamke kabisa unasema kwamba ni Mkristo, lakini haumtii mume wako. Na una ndoa. Hiyo ni ndoa. Nazungumzia ndoa hapa. Sijasema wale ambao wanapanga tu amezaa naye eti kwamba ni mme. Huo sio mme. Mme ni yule ambaye mmedhibitisha, mmefunga ndoa na imebarikiwa kanisani na mmekula na viapo mbele za Mungu kabisa, mmeapa na kuapa na Mungu amedhibitisha, ameweka tiki. Hii ni ndoa. Sio zile ndoa zenu mnasema kwamba kwa sababu mtu tu ameishi na mtu, amemuoa, amekutana kwenye uzinzi huko, akampa mimba ya uzinzi, alafu akakuja kumpewa mke eti ni mke wake wa ndoa. Huyo sio mke wa ndoa. Kwanza wajaoana, wanaishi maisha ya uzinzi, sio mke na mme, ni mchumba na mchumba. Hizo ndoa za hivyo mimi sizungumzii, hiyo sio ndoa, na kwangu hiyo naitoa kabisa, sio ndoa. Nazungumzia zile ndoa ambazo watu wamefunga, zimethibitishwa kanisani, wazazi kwa wazazi wamekubaliana, umeoa kwa halali, umetoa mahari kama inavyotakiwa mwanamke kutolewa, na ndoa yenu ikabarikiwa, mkathibitishiwa ya kwamba kuanzia leo nyinyi mmekuwa wana ndoa na viapo mkaapishwa. Hiyo ndiyo ndoa ninazungumzia hapa. Wanawake mlio katika ndoa hizo, tieni waume zenu, tii mme wako, hata kama mme wako anakunywa pombe alafu yeye hataki kuokoka, wewe inakuhusu nini? Kazi ya kuokoa sio yako. Kazi yako wewe ni kuhubiri. Kazi yako wewe ni ya kumuonyesha matendo na kumshauria. Asipolisikia neno lako, Mungu atamhukumu siku moja. Maana Mungu atamuuliza, kwani haukusikia neno langu? Nilikupa mke wako kama kuwa mwanga kwako ili apate kukubadilisha, lakini hakumsikia. Kwa hiyo unakuta wanawake wengine wanapoolewa na waume zao ni walevi, anaanza kumkosesha heshima, anaanza kukosa adabu. Au unakuta mwanamke walipokuwa ni wachumba, alafu wanaoana, mwanamke anaanza ile adabu yote sijui huwa zinaenda wapi. Kwa hiyo mwanamke uliye katika Kristo, tii mme wako katika hali yoyote ile. Labda usikie anataka kukuua, hapo ukisikia kwamba anataka kukuua, alafu anakushikilia kisu akuue, hapo kwanza jiuzuru kwanza. Hapo weka baraza kabisa, peleka kwa wakubwa wapate kutatua hivyo vitu. Lakini ikiwa kwa vitu vyovyote vile, kwa sababu ya fujo tu, hakuna ndoa ambayo inakuwa iko tu na amani miaka yote alafu mkose kuzozana kidogo. Lazima mtazozana. Hiyo ndiyo kukomaa katika ndoa. Nyie mnafikiri hawa wazee wetu wakina Ibrahimu na mama yetu Sara au bibi yetu Sara waliishi kwa miaka mingi, hawakuwa wanazozana? Walikuwa wakizozana, lakini walikuwa wakivumiliana. Kwa hiyo uvumilivu wenu ndio utafanya nyinyi mnafika mbali mpaka uzeeni. Lakini ukiona wewe mwanamke unaanza kumkosea adabu mume wako kwa sababu ya vurugu tu, kuna muda vurugu huwa zinatokea ndani, na huyo huwa ni shetani kutaka kuharibu nini? Kuharibu ndoa, kwa sababu shetani hapendezwi na ndoa, anataka ndoa nyingi ziharibike. Kwa hiyo wewe mwanamke, ninakwambia kwamba, ninamalizia neno hili ya kwamba mwanamke wewe, tii mme wako, tii mme wako katika hali yoyote ile, kuwe kuko fujo au kusiwe fujo, tii mme wako.
Anapokuambia kitu ni kikiwa kitu kizuri, tenda hicho kitu. Lakini akiwa anakuambia kitu kibaya, kataa, kwa sababu hiyo itakuwa sio kutii. Anapokuambia kwamba kwa sababu ukusikia hivyo kunitii, mwambie mi hicho kitu ni kitu kibaya. Kitu chochote ambacho kinakwenda kinyume na Mungu, kataa kukifanya. Kataa kukifanya. Ninakuonya mwanamke, hasa nyinyi, kuna wanawake wengine ambao wanaolewa lakini wanafanya vitu visivyopendeza. Mwanamke, hauna ruhusa ya kufanya tendo kinyume na maumbile. Hata bwana wako awe hajaokoka alafu anakuambia vitu vya hivyo, kataa, kwa sababu ni kitu ambacho kinakwenda kinyume na Mungu. Sasa unakuta wewe mwanamke ushaanza kufanya vitu vya hivyo, alafu unaenda na kanisani. Unaenda kanisani kufanya nini? Alafu unaenda na mbele za Mungu, unaenda kuomba. Unaenda kuomba nini? Pole kwako. Unaenda kufanya nini? Mungu hakukupa mme kwa sababu ya akubadilishe kwa matendo mabaya. Alikupa mme kwa sababu unastahili kuwa na mme, na ni haki yako, nimefika wakati wako wa kuwa na mme. Lakini sasa unakuta wewe umepewa mme, alafu Mungu anakusudia huyo mme ambaye hajaokoka wewe abadilike kupitia wewe, alafu tena unabadilika kupitia matendo yake. Nyewe wote mnakuwa waovu. Anaanza kukuletea vitu vya kidunia, mastaili maovu, na wewe mwanamke unaanza kwenda nayo. Unamwacha Kristo kwa sababu ya mwanadamu? Hapana. Ikiwa unafanya vitu vya hivi, acha. Ikiwa uko katika ndoa na unafanya vitu vya hivi, acha, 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 acha. Acha, kwa sababu vitakupeleka sehemu mbaya. Lakini nimekwambia tii mme wako. Tii mme wako. Tii mme wako kabisa, kwa sababu inakupaswa kutii mme wako, mwanamke kama mwanamke, maana hiyo inapendeza sana mbele za Mungu. Kwa hiyo nimekuachia neno na nimekuachia mafundisho haya, ujifunze na ushike neno hili ambalo nimelihubiri na neno hili ambalo nimelifundisha. Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimeishia hapo. Basi nitakwenda kufunga neno hili, ila shika sana neno hili, shika sana mafundisho haya ambayo nimekufundisha siku ya leo, ili baadaye ya kuelimishe. Usiwe msikilizaji tu, hata nisikie kwanza hili neno alafu baadaye ukashindwa kulishika hilo neno. Mimi simo, nimekuachia mafundisho, nimeshakufundisha. Kwa hiyo wewe shika mafundisho haya na Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.